Wa an Ubayya ibn Imarata radiyallahu anhu annahu qala ya Rasul Allah amsahu ala al-khuffaini qala na'am qala yawman qala na'am qala wa yawmaini qala na'am qala wa thalathata ayamin qala na'am wa ma shi'ta. Akhrajahu Abu Daud wa qala laysa bilqawi. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Ubay ibn Imara radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, kwamba yeye amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, amsahu ala al-khuffaini, je nipake juu ya hofu? Qala na'am, mtume akamwambia ndiyo paka. Qala yauman, akasema nipake siku moja. Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala wa yaumaini, akasema nipake siku mbili. Qala na'am, akasema ndiyo mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema sahaba, wa thalathata ayamin, je nipake kwa siku tatu? Qala na'am, mtume akasema ndiyo paka. Wa mashita, na utakavyo. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameitoa Imamu Abu Daud. Waqala laysa bilqawi, na Imamu Abu Daud amesema sio qawi, haina nguvu. Tumeelewana eh? Haina nguvu. Hadha alhadithu dha'afahu aidha al-Bukhari wa Ahmad wa Daraqutni wa Ibn Hibban. Hadithi hii wameidhofisha vile vile Imam Bukhari, Ahmad bin Hanbali, Daraqutni wa Ibn Hibban, wote hawa wameidhofisha hadithi hii. Wa'addahu Ibn Jawzi fi al-mawdhu'at. Ibn Jawzi yeye ameenda mbali zaidi kwamba amejumuisha hadithi hii kwamba ni katika hadithi maudhu. Hadithi maudhu ni hadithi mukhtalaq, ni hadithi ambazo mtume hakuzungumza, amezuliwa, kama zile hadithi zinazosema man akala mauzan fi yaumi aljumaa dakhala aljanna, mwenye kula ndizi siku ya Ijumaa ataingia peponi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Hizi ni hadithi maudhu, amezuliwa mtume. Mtume hawezi kusema maneno haya. Tumeelewana eh? Bali hata kwenye sanad imeonekana hivyo, haina sanad mustaqil ambayo itaifanya hadithi ya sahihi. Kwa hiyo Ibn Jauzi hadithi hii pia amehesabu katika hadithi ambazo amezuliwa mtume, hakuzungumza maneno haya kwamba ni maudhu, wallahu a'lam. Lakini maimamu hawa kama Bukhari, Imamu Ahmad, Daraqutni wa Ibn Hibbani, wao hawakusema ni maudhu, wao wamesema ni hadithi dhaifu, ni maneno ya mtume lakini kuna udhaifu kwenye sanadi hadithi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ala kulli hali, iwe ni maudhu hadithi hii, iwe ni dhaifu, la yasluhu lihtijaji bihi, haipelekei kutolewa hoja, si saleh kutolewa hoja fi ifadati al-ahkami, katika kufidisha nini hukumu za kisheria. Itabakia kwamba ni hadithi lakini haitolewi hoja kwa sababu ni dhaifu. Wallahu aalam.